Unajua, ndani ya ibada kuna vipindi viwili vikubwa. Ibada yoyote ile, kuna mambo sisi tunapeleka kwa Mungu. Sehemu moja tunaweza kuimba, kutoa sifa, kutoa ushuhuda, kutoa nini, kutoa nini, ni sisi tunaonyesha Bwana. Na kuna saa ambapo sasa tunapaswa kusikia kwa kipindi kile, kwa saa ile, Bwana anataka nini kwetu. Ndilo neno lake. Tuimbe, tupige vinubi, tupige zeze na nini, ni sisi tunatoa kwenda kwa Bwana. Na wakati tuko tunamwambia atakayeleta neno la leo au anajiandaa, tunatakiwa tuguse mifuko yetu. Najua ulileta franga, ulileta franga kwa ajili ya mkutano hapa. Wewe ulileta franga, ulileta franga, ulileta pesa. Mama, ka flash kamoya kusudi batikisike, baba wanatoa pesa. Ka flash kakutulia, baba wanatoa pesa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kaflasha kamoya. Tusimame. Nitakupa nini? Nitakupa nini? Malabashieme inabaetae obamke ngo nyumba mwa Tata.
Poleza, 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 poleza. Poleza, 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 poleza. Poleza, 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 poleza. Asante Maseri, asante, asante. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe. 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 Mimi nakuwa na hekima.
Ululungu ishimwene batu mbumba wa ese nikulu na byose bilemo. Twakocha nikanya ubiengwa bino byangine byabobe bana i utangila na mbyali bikanje bya mabo onile na enu ichubwa elemo lutake lwa utangila bobe bana. Oelelebo elele abo miundo ne abo miolwa ibale muola. Witakana tulimuna ili nibo tutange tumitema mbi lutake lwa ngine na lwa chelela mbele yoba. Elela miambo yo olwa na lunu lutake. Mwakole ombe yetu mpaka twaisenga na twaise elela ni bobe iwaba omuchungi netu ni watu elela betu bose. Mwingine china la Yesu. Amen.
Tutulie, tutulie, tuoshe vyombo vyetu, yaani roho zetu zitayarishwe, kila mtu atayarishe ya kwake. Karibu mhubiri, karibu. Makofi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ndio wayumba, kuna wa kuitika hata mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kuwachosha, tunafungua kwenye Biblia zetu. Haya, tunasoma neno la Mungu kama ilivyo desturi ya mkutano wetu. Ni kwenye Nyakati wa mbili au wa pili, ile sura yake ya 7:14. Biblia inaimba hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amina.
Kidogo kamera yako
Hebu napenda nijitambulishe,
mambo ya kanasumbua.
maana tangu tuanze ibada nilisimama nikasalimu mkutano, lakini hamkujua jina langu ni nani. Pengine mlijua nimetoka wapi, lakini hamjui jina langu. Majina najulikana kwa jina la Boolo, majina ya Kibembe sana. Boolo manake ni kusema sauti kabambe. Boolo Makambo njoo maneno. Boolo Makambo, tunasikia hayo majina. Boolo Makambo Michel. Hayo ndo majina yangu. Na sababu ujana nayo haikubakiaka nyuma, nina majina mengi. Sababu walikuwa wananiita mtu mwenye majina mengi. Bourgeois le futur Seti Michael International. Sema amen. Jamani, kwenye mkutano wetu tangu walimu wa mwanzo tumelishwa mambo mengi. Ikiwa kulishwa na kushika na kusikia alafu kutenda itakuwa ni vizuri. Lakini ijapokuwa walimu walishe kuanza tangu sai mpaka 18h30, na kama tunasikia hatushike hatutende, si kitu, ni bure. Na somo letu au kichwa cha mkutano wetu ni tutafute uso wa Bwana. Sisi tutafute uso wa Bwana. Ikiwa ukiangalia hii neno kwa kina, Wakati unaambiwa tutafute, ina maana hatuyatafuta. Sema amen, amen. Sasa Mungu anahitaji tutafute, ina maana tumepoteza. Mwimbaji wa Kibembe anazoea kuimba ya kwamba obe wachiminya londa yobeto londa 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 yobeto. Aseme wewe unayepoteza, njoo una haja ya kutafuta. Mwenyewe ana kitu hawezi kukitafuta. Lakini acha tufanye dondoo, ni dondoo, ni nyongeza nyongeza tu kama maduidui. Hebu tutakuwa na maneno matatu katika somo letu. Pale ambapo tumesoma tuna maneno yetu matatu tu. Tena nitakuwa shortcut, yaani kifupi. Tena nitakuwa haraka kama ugonjwa wa diare. Lakini hata niwaombeni msamaha kwa kitu kimoja, ijapokuwa nimesimama lakini naugua. Kuko magonjwa mawili ambayo haikuwake na adabu au heshima. Ni ugonjwa wa diare na ugonjwa wa kikohozi. Tena ni magonjwa ya fujo mkutanoni. Sababu si ajabu kama diare inafika hapa, itaangalia mama mkwe. Utaona mpantalo tu viatu na ule unani nyota ndio ni mkiswahili. Hizi zinaanza kufuata nyuma tu. Zinakuwa haya hiyo. Lakini sababu ni ugonjwa, hata ni mama mkwe amegonjwa utamubeba hospitalini.
Bakuwe papa.
Ugonjwa wa pili, hii kikohozi ambayo inatutesa. Tunasikia sasa sauti. Mimi naimbaka sana, lakini sauti inaenda na kikohozi. Kama kitatomboka hapa, huko saa ndakaa chini miniti kama 15 kisha kimalizike. Kwa hiyo uwe mvumilivu hata mwisho. Sema amen, amen. Neno la kwanza ambalo tutajifunza ni kunyenyekea. Maana nasema ikiwa watu wangu, watu wake ambao wanaitwa kwa jina lake watajinyenyekesha. Neno la kwanza hilo, kunyenyekea. Acha tufanye introduction ni nini mu Kiswahili? Utangulizi. Hilo neno hilo hapana. Kuko kwa Kiswahili kingine kazuri kazuri. Acha tufanye maelezo kidogo. Unyenyekevu ni nini? Nikiuliza swali kwa waombaji, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kukubali kutawaliwa, ni kuwa soumission, ukubali kuwa dirigé, ndio unayenyenyekea. Yaani kuko mtu ambaye yuko juu yako, autorité ambaye anakudirige, alafu unanyenyekea, unatembelea makusudi na malengo yake. Sema amen, amen. Sasa Fizi, watu wa Fizi hawanyenyekee, watu wa Fizi hawanyenyekee. Ndio sababu ya kuona madhehebu mengi yamezuka, ndio sababu ya kuona hata vyumba vingi vya maombi vimezuka, sababu ya kukosa unyenyekevu. Maana baadhi ya vyumba vya maombi utakutana wengine ni wafumu ambao wamekimbilia ndani tu, kutukanisha jina la Yesu. Na ukiangalia madhehebu yetu yalikuja, yaliletwa sababu ya kuvunja wale wote watu wa kiroho, watu ambao wana vision au maono ya makusudi na malengo ya Mungu, wote wanakanyagwa kanyagwa, si kitu. Ndio maana utakutana manabii wengi katika makanisa yetu hawana kazi. Akiona neno kwa mchungaji aende amwambie, uende uombe vizuri, utaenda kuona vizuri. Huko nyingine jibu itatoka. Kama waliniambia wewe uko nazini na mioyo yako, mioyo ndio nini mkubwa? Kondoo. Sababu wengine wanazoea kusema lazima tunyonye maziwa ya kondoo, na pale wanaenda wanasoma kitabu cha Warumi ile sura ya 16:1 inasema hivi, Paulo anaambia kanisa la Rumi, na mkabidhi Faibe. Faibe alikuwa ni mwanamke. Faibe kwenu mumsaidie katika kila neno atakalohitaji. Unasikia ile Kiswahili? Kila neno atakalohitaji. Sasa swali ni mwili wake hautahitaji mwanaume. Tuko kwa uwanja wa mkanisa. Wakati anahitaji, maana kukuwa na mume. Inaonekana yule mchungaji wa pale amsaidie kwa nini?
Mungu akubariki sana papa.
Angalia.
Kuko zawadi kwa watu wanaonyenyekea. Kwenye Mathayo ile sura ya 23 lango la 12, Biblia inasema hivi: anyenyekeaye ndiye atakayeinuliwa, na yule anayejiinua atashushwa mpaka kuzimu. Chukua mfano wa Lusifa au Shetani. Wakati alinyenyekea akatembea kwa mawe ya moto, akawa archangel wa Mungu, yaani chef d'etat major wa Mungu. Lucifer maana yake anayechukua utukufu wote wa Mungu. Yeye alichukua utukufu wa Mungu. Ikiwa Mungu aliwaka ni sababu yake. Lakini siku moja akajiinua akasema, nitapanda, nitakaa juu ya milima yote ya mawingu, nitakaa juu ya milima ya makutano, nitafanana na yeye aliye juu. Akashawishi na theluthi ya malaika. Lakini Bwana akamwangalia akasema, tangu sai sawa ukunyenyekea utashushwa mpaka pande. Ukiangalia Ubembe leo, huko watu tuliowatarajia tunawaangalia ndio wa baba yetu kwa, lakini ukikutana kwa leo walishashuka daraja, wanajiweka makuhani ambao wanajiweka. Maana kuko makuhani wanaowekwa na Mungu na wanaojiweka na wanaojifanya. Wengine wanajifanya manabii kujifanya tu. Sababu ya kupata nini?
Mungu akubariki sana.
Kunyenyekea. Acha nikwambie kitu kimoja. Mungu alikuwa anaandaa mambo mawili ya kutuinua katika Ubembe sisi. Mungu anaandaa mambo mawili. Ikiwa sisi sawa, niko naona hii ni nouvelle generation, maana kizazi kipya kipya. Ukiangalia ni chipukizi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nyingine Bible inasema ya kwamba nawapenda vijana sababu wana nguvu tena wanamshinda shetani. Sema amen, amen. Vijana wazee hawashinde shetani na hawana nguvu. Panda milima ya Sayuni na malaika. Hawa wazee wataweza kupanda milima, lakini vijana wenye nguvu hawataweza. Biblia ndio ilisema Mungu anaandaa kutuinua kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu ataturudishia nchi yetu. Sema amen, amen. Hebu msomaji wa haraka fungua Kutoka basi. Tusome hii. Kutoka sura ya 3 lango la 8 tu.
Kutoka sura ya 3 lango la 8.
Lango la 8 soma.
Sura ya 3 Kutoka lango la 8 inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe
Nami nimeshuka ili niwaokoe kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi hata nchi njema, pana nchi ijayo maziwa na asali.
kwa mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
Acha mahali pa Myebusi na Mkanaani pataonekana. Popote ambapo nyayo za mguu wako zitafika, itakuwa ni mali yako. Sema amen, amen. Angalia nchi yetu leo inakaliwa na wageni, inakuliwa na makafiri, watu wasiotahiriwa, watu ambao hawakumjua Mungu, wanachezea hata milima ya Ubembe, milima ya Wabondo. Hii milima ndio inachunga Afrika mzima na inachunga dunia na itafanya huduma ya siku za mwisho. Sema amen, amen. Lakini Bwana, ikiwa tutanyenyekea, tutakubali kuwa soumission yake, kuwa dirige, kutawaliwa. Sisi tusijiweke watawala. Sisi tukae tutawaliwe na Mungu, yeye atutawale. Kwenye Petro wa kwanza 5:6 inasema, basi sasa nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mungu ashimwekelenge, Mungu amwenga. Nyenyekea mbele za Mungu hata kuinua. Hebu nyenyekea, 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 yaya, nyenyekea chini, nyenyekea mwito. Hey, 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 hey. Hawa dawa kwaya. Jambo la pili ambalo Mungu anataka kuinua ni uamuzi wa siku za mwisho wa kunyakua kanisa. Msaada jiani utasoma nyumbani kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2:17, Biblia inaimba inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watata. Ina maana Mungu anatayarisha ule uamuzi ambao umeharibika mikani. Mungu Ikiwa ule ulitumika na fursa 60, utatumika na fursa 100. Sema amen, amen. Lakini nikwambie kitu kimoja, uamsho huu ni uamsho wa vita, maana unaongozwa na kusimamiwa na malaika watatu wa hali ya juu. Hawa malaika watatu, malaika anayeleta mchinjo, kuleta mchinjo, mwenye anasimamia msafara, mwenye huduma yake ana kisu mkononi, yaani atakayecheza atachinja. Sema amen, amen.
Ngapi? Ni telefoni ile batendi tu.
Walisema kuwasha moto kwa makusudi,
Zile zingine ule gari ulikuwa nayo.
na ikiwa nakuua sababu wewe hakuna hatia. Twende neno la pili, sababu muda. Mama maneno mazuri, lakini nakosa muda. Muda ni wa jioni jioni, watu walishachoka. Kuomba. Neno la pili, Biblia inasema baada ya kunyenyekea muombe sasa. Tunasikia mhubiri wa kwanza alisema kutoka, utatoka na ujue kunyenyekea. Kaneva ya kutoka, njia ya kutoka ni kunyenyekea, sababu wakati unanyenyekea, yeye sasa atakwambia neno. Ukiangalia habari za Filipo, amerushwa na Roho Mtakatifu kweli. Habari za Yohana kwenye kitanda cha Patmo, anasema nalikuwa katika Bwana, nalikuwa katika Roho. Kuomba ni nini? Kwenye Mathayo 7:7 anasema ombeni na mtapata, tafuteni mtaona. Sasa swali linaanguka, jinsi Wabembe wanaomba leo, jinsi waomba misabe waliomaka sijibie. Zamani Wabembe walikuwa na mtu anaitwa Mmechi wa Msoshi, si ndio? Kwani mkuu leo, lakini mmetenda mhubiri wao kuhani mkuu Mmechi wa Msoshi. Yule Mmechi wa Msoshi kuhani mkuu akiangalia karansi ya biena biendile metoka imba wakati bienda ya bienda vinaisha. Akiona karansi ya mboga, dagaa asife, nyama asife, watu wanakufa na maeleo mwiye iko sababu. Buchu utasikia nitasema buchu hapo. Watu wanakufa na maelo, acha niseme vile venyewe najua. Kiswahili ni nyama ya tembo. Yule kuhani mkuu anapanda mlima, anapanda kwenye mlima. Hakuombea katika maombi, hakuombea hapa, alipanda mlimani. Wakati anafika alisema maneno tu, alisema abecha pongo amarango abombile seniko abecha babondo omboko na shika bana kangani ama na byake batu wananya bakomba batu wasile makata bamobota malachi mabule ite na tendo china lyabo byose biwe na watu wao. Sema amen. Na wakati alishuka mlimani, hakika yalitokea. Lakini leo tunaombea pepo miaka, tunaombea magonjwa miaka, huko maombi mpaka utaona panajengwa, wanalaza watu wanakaa pale miaka. Mungu awaondoe yao. Abecha pongo ome ababondo kale ome yeta obala no yo sanyo weto ome ababondo kale ome ome msiimbe msiimbe. Huko watu wengine akisikia mwenzake anasema ombe ababondo, anaanza hii ili yake na wewe useme ombe ababondo, haiko sawa. Unasema ombe ya Yakobo sawa. Ombe ya Yakobo ilikuwa na malengo makubwa, sababu ilijua ina ahadi na agano zake katika udongo. Ilitangulia kupenda udongo huu kabla mababu hawajaingia, ikasema itakuwa mahali pake pa kuabudiwa na mataifa yote ya dunia. Sema amen. Kuomba yeye kuomba kwa fata na lolemba. Yo. Kwenye Yakobo ile sura ya 4:3 Biblia inasema hivi, ikiwa mnaomba na mpate, ni sababu mnaomba vibaya. Mnaomba kwa ajili ya tamaa ya miili yenu, wala si kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu. Mwimbaji mmoja kaimba shange bomo inayo kama mara nyingi asema ubadilishe nini?
Unaona? Kumbe tuombe katika jina la nani? Naye atatenda. Panda mlimani baba alika Bwana atatenda mlolembo ya mwabo. Panda baba mlimani Masihi alika Bwana atatenda mlolembo hiyo. Panda baba. Hata nikwambie habari za nchi hii. Hii Fizi ni nchi hata Wabelgiji walipoingia waliitambua mpaka leo. Tangu mwaka wa 1885 wakati wa ugawaji wa Afrika, partage de l'Afrique, wazungu waliingia hapa Afrika, wakakuja kuona nchi ya Kongo, wakafika wakachunguza chunguza, wakasema pale tumeingia Afrika, tumekutana nchi moja na taifa ndogo sana, alafu hilo taifa lina mambo mawili makuu. Sema amen. Jivunie Mungu wako, sema amen. Jambo la kwanza la hilo taifa, inajua Mungu aliyezitenda mbingu na nchi huwa Mungu wao, sema amen. Jambo la pili, hilo taifa wana nguvu za hali ya juu za kupambana. Hata mataifa wanahesabia mule gere ndio nini?
Vita. Vita papa.
Vita, aina ya vita 100 ambayo Wabembe walishapigana na hawajashinda. Sema amen. Funga mkaba tupambane, funga mkaba tupambane, funga mkaba lemba ya wa haleluya. Funga mkaba lemba, funga mkaba masia, funga lemba. Wakati naona hili chipukizi, ninashukuru Mungu sana. Biblia inasema ukipewa watoto wadogo chipukizi, uwafundishe vile unavyowafundisha ndivyo wataendelea. Sema amen, amen, amen.
Amina sana. Mungu akubariki sana Papa Mungu.
Mpaka Wabelgiji wakasema Kongo Mwefizi. Mobutu kuingia kubadilisha jina ikawa Zaire mwenini Mwefizi. Fizi inakuwaka ni nchi yake, iko sawasawa na Vatikani katika nchi ya Rumi. Sema amen. Mungu ana malengo maalum. Lakini sasa sisi tusiponyenyekea kuijenga ni magumu. Unajua sababu gani mali za hii nchi hazikuliwa na Wabelgiji na wana vyuma na wana vitu vingine, na mpaka leo ingali Mungu anatuwekea amani, ni tresori inawekwa kwa ajili yetu na watoto wetu na wajukuu wetu. Sema amen, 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 amen. Hapa Mungu ana kazi. Acha nikwambie basi, neno la mwisho na malizia. Neno la mwisho ndio nataka malizia. Tungali tunaongea. Neno la mwisho ni kwa sababu gani tutafute uso wa Mungu? Uliza mwenzako, kwa sababu gani tutafute uso wa Mungu? Basi niko mkono. Ya. Fungua Yeremia haraka haraka. Yeremia 23:3. Yeremia 23:3. Fungua haraka haraka.
Yeremia 23.
Tulibere watu wa Mungu.
Yeremia 23 nasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi,
Waende kula ugali. Sema nami twende pole pole.
nami nitakusanya
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza.
mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao.
Nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka wachungaji juu yao ambao hapana mmoja wao atakayepotea.
Amen.
Nina swali moja. Hivi tukiangalia wana wa manabii wenye kuwa hapa, sisi wote ni wafaki moyo, sisi wote ni wachumba kimoya, sisi wote ni kabila moja.
Hapana.
Ya. Mungu anatamani Afanye zizi moja. Mungu kupitia hili zizi atarudisha ile haki yetu ambayo tumeiomba asubuhi. Kama hili zizi litanyenyekea, kuna kazi kubwa ambayo anatuitia. Anasema katika nchi zile zote ambazo tumekuwa wageni kati yake, tumekuwa refugee. Nikwambie si haya madhehebu yote ndio inachunga vyombo vya Mungu ambavyo vitafanya huduma ya jioni. Sema amen. Na sasa huu ni muda wa Bwana kukusanya. Wakati tunajenga nyumba, baeme ito tandi soko na tuki. Zile nyumba za miti. Unaenda porini unaweza kuwa hii mti inaweza kuwa ya pembe unaleta. Ndio hapo nafanya sababu sasa wana wa manabii hawayajua malengo we. Machungwe tachiore mikolo. Oh. Tata machungwe tachiore na tachiore. Bwana ikiwa anatukusanya huko kazi maalum ambazo tutatumika nazo, tuna naye na kazi. Tuwafanya kazi pamoja na Bwana, tuwafanya kazi pamoja na Yahweh, tujengo lake na shamba lake, tuwafanya kazi pamoja na Yahweh mlole malwa Yahweh. Kama roho hajakuwa ndani bado, mwimbaji anaimba kama roho wa Bwana yumo ndani yangu nitaimba. Nisema muhimu, niko nafanya masiroka tu, maanake vile niko nahubiri kwa maparaboli. Sema amen. Mungu anatukusanya sababu ya kazi. Kuko kazi ambazo Mungu anahitaji kufanya pamoja na sisi. Hata nikwambie huduma ambazo tutafanya na Mungu. Tega masikio yako usikilize kitu. Kazi ya kwanza, kama tunanyenyekea, nikwambie basi ni kunyenyekea. Ikiwa tunanyenyekea, cha kwanza ambacho Mungu atafanya, ataandaa jeshi la hali ya juu la kufanya security mondiale kutoka kwetu. Sema amen. Tufurahie Mungu. Hauna uwezo wa vyuma, hauna uwezo wa nini, lakini Mungu alikukutanisha na sisi. Mungu si mdani wa mwanadamu, analoahidi Baba anatimiza mlolemba. Wakati Mungu anataka kutupa hii nchi yetu, lazima aandae jeshi la security. Nchi inaweza kuwa nchi bila jeshi. Hata ni hili jeshi la mwili halina jeshi ambalo litamiliki dunia kama uandike leo. Uandike. Wane Mungu ndio itamiliki dunia. Watu watasikia fasi fulani kuko fulani, kimbilie kukubali wa Bwana, kimbilie kwa ile jeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana yanangoja imaya yanangoja ngolemae. Oh. Utasoma kwenye Isaya 41 lango la 10 uone jinsi Mungu atapanga majeshi. Ikiwa huko wengine waombaji wanakuwaka waombaji ete tu, lakini ajue mambo ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, ya mwaka ujao ya yake. Lakini nakwambia Mungu ana sababu na malengo maalum. Baada ya kufanya hiyo jeshi, kazi ya pili atainua ufalme wetu. Tusomee Petro wa kwanza baba. Petro wa kwanza soma hapa. Sura ile ya kwanza 8:9.
Petro wa kwanza sura ya 8 mstari wa 9.
8:9. Sura ya kwanza 8.
Okay. Sura ya 8 sura ya kwanza 8:9. Anasema, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yamewafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda.
Anasema Petro wa kwanza.
Yes.
Petro wa kwanza 2:8.
Yeah. 2:8. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao
Biblia nitachukua.
Na jiwe la kukwalisha na mwamba wa kuangusha.
Unasoma wapi? Panasema hivi, hata tuongee kwa kinywa, Biblia yangu inaenda mbali. Panasema hivi, nanyi mtakuwa uzao mteule, ukoo wa kifalme, taifa la Mungu, milki ya Mungu. Sema amen. Mungu atatupa ufalme, yaani atatupa utawala wa hii nchi, hapana wa mbinguni pale. Nazungumzia wa hii nchi. Mungu atatupatia. Baada ya kupewa utawala, si mliona sembule yenyewe ilipita hapa asubuhi wakati watu wanaombea nini nchi? Manaziri ndio walichukuliwa, na ni wale muwale ndio watakaa na ule utawala ambao hutasimama. Bwana akasema hivi, alama ambayo itakayoonyesha ya kwamba mambo hayo yamekaribia, kutazaliwa mtoto wa kiume ambaye ataitwa jina lake Dalili au Saa, na ataitwa tena Ishara. Ninakwambia yule mtoto ana mwaka mmoja na miezi miwili, alishazaliwa fasi moja, Mungu anamsifu. Sema amen, amen. Jambo la tatu ambalo Mungu atafanya, wahubiri wa habari njema watatoka hapa kwetu kuhubiri dunia mzima. Ukisoma Mathayo ili 24:14, Biblia inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote kuwa ushuhuda, na hapo ndipo ule mwisho utakuja. Ina maana Bwana ataandaa watu wa kuandaa bibi harusi ili kanisa linyakuliwe. Sema amen, amen. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Tuimbe tunamaliza hivi. Na kufumbua, haleluya, Yesu yuwaja, kanisa litanyakuliwa, nenda kwenda kwa kuimba. Yayaye. Tutabadilishwa tufanane naye. Oh, tutabadilishwa tufanane naye. Utafanana naye wewe. Jambo la nne, Ubembe utainuliwa na Mungu kuwa mlima wake mtakatifu. Alafu dunia mzima watu watatoka kila upande kuja kuchukua maabudu, kuja kufundishwa. Maana Biblia inasema kwenye Isaya ile sura ya 2 mstari wa 2, unafika soma haraka.
Isaya
Mstari wa 2.
anasema sura ya 2 mstari wa 2, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utaweka juu ya milima, na itawainulia juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi
Na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya vilima na utainuliwa juu ya vilima, mataifa yote. Yo, ongeza kidogo chini.
kidogo chini, na mataifa mengi watakwenda na kusema, twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atafundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Hey. Na mataifa mengi nitaenda kusema njooni twende juu mlimani pa Bwana, maana katika mapito yake. Oh, oh, yo, mbingu zikifunguka nami ni Bwana, parapanda ikilia nitacheza.
Maana katika Sayuni itatangulia sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Mbingu za mwisho mbele mbele. Mbingu za Baba nami ni Masia, parapanda le. Mbingu za Baba, mbingu za Mwana, mbingu za mwisho, mbingu mbingu yo yo yo. Nangoja parapanda iliyo la Mwana. Tata, nangoja parapanda. Acha nikwambie neno la mwisho ambalo Mungu atafanya. Atakufanya wewe uangaze duniani. Sema amen. Fungua ile Isaya 60. Sitaongeza na 16 lango la kwanza.
Isaya 16 lango la kwanza mpaka 3.
Sogelea, sogelea.
16. 16. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Yes. Ndi. Yo, shangilia yo. Ombi, ambia mwenzako, ondoka tuangaze dunia, maana nuru yake imefika. Tufanye mataifa tuone. Jamani, Mungu anatupenda. Nakwambia Mungu shindani kwa wanadamu. Hata vita vizuke, hata watu wapigwe bombe za kalite na kalite, watu wa Mungu wataabudu kwenye mlima huu tu, na mataifa yote ya dunia tutaiangaza tu, na itakuwa watumwa wetu, sema amen. Lakini kinachotusumbua ni kutokunyenyekea, ni kutokunyenyekea. Kama tutanyenyekea, hizi kazi zitafanyika. Nikwambie Bwana, kingine atatufanyia, atajenga makambi yetu ya wana wa manabii, hawatatawanyika, watakuwa kama zamani. Makambi itajengwa, alafu wale wazungu waliotusumbua watakuja kututumikia, sababu ni kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema. Na Bwana awabariki. Amen.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, mwanadamu simama imara.
Tulifunzwa mengi
Na Roho wa Bwana, mwanadamu simama imara. Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, mwanadamu simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Mtumishi mmoja asome Petro wa kwanza 2:13. Hilo ni andiko mwisho 14.
Petro wa kwanza
13.
2:13 nasema, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaha.
Hapana. Petro wa kwanza 2:13. Sio hapo.
Petro wa kwanza 2:13. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi.
Sio hapo. Waraka wa kwanza wa Petro nasoma 2:13.
Tiini kila kiamriwacho.
Okay.
Tiini kila kiamriwacho
Na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndivyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la asubuhi. Andiko hili Bwana amelileta kwamba tufanye nini?
Wa nani? Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Amen.
Amen.
Kama haujatii kile kinachoamriwa na watu, tukuone wewe ni nani? Vijana, tukuone wewe ni nani? Aha, mbele inasema nini? Ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, lakini ni wakubwa kama wanaotumwa. Amen. Mbaraka wa Mungu hauwezi kuja bila kupitia kwa mkono wa mwanadamu. Au teremke mbinguni kwamba mushiitwe heshima ambaraka heshima. Mama unakuja hivyo. Unapitia wapi? Kwenye mikono ya wanadamu. Ukitaka Tshisekedi alipata cheo kupitia kwa mikono ya nani? Mwanadamu. Na badepite banapata vyeo kupitia mikono ya nani? Na bageneraux na bakapiteni banapata vyeo kupitia wanani? Wanadamu. Kwa hiyo hakuna mbaraka duniani unaotokea bila kupitia kwa mwanadamu. Usidharau mwanadamu. Wakati sisi Wabembe tutakapojua kwamba Mungu yuko ndani ya huyu, tumheshimu, hapo ndipo tutamjua nani? Mungu. Amen. Tutakapomjua Mungu alikuwa ndani ya mzee Petro Sanji, ndipo tutamjua nani? Hatutamtukana, hatutamdhihaki, hatutamkamba. Hapo ndipo taifa letu litakapopona. Lakini hatujui kama mwanadamu anaweza kumbariki mwanadamu mwingine. Haleluya. Watu wa Mungu, jioni ya leo kumebaki ibada moja tu la kesho. Nasema kama mtumishi ambaye nimetolewa South Africa, Malawi, nimepita interview ya kwenda Ulaya, Bwana amekataa. Nimepelekwa Dar es Salaam, nimekuwa Mbeya na huyu ndugu, hatukufahamiana hapa, na huyu hatujafahamiana hapa. Alitoka Dar es Salaam akanikuta Mbeya, anafunga siku 7 bila kula Mbeya, kwenye mipaka ya Malawi na Tanzania. Kumbe sote tutakuja Kongo kukutana katika ardhi ya Fizi. Lazima leo manabii tufanye huduma ya kutakasa ardhi ya Fizi hapa, kwa sababu wakati Abeli alipokufa, Mungu anamwambia Kaini, Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Umemfanya nini? Kwa hiyo damu ya Abeli ilipofika katika ile ardhi, ilitakasa ardhi. Inabidi ardhi itapike damu ya watakatifu. Hatuko hapa kwa kubahatisha, lakini muda wake utafika, nitaondoka. Wengi bana wanyi muomba nijo muwela biyo.
Ndio mzee.
Ninasema hivi kila wakati, nitaondoka, maana mission ni ya kujenga immigration Ya serikali ya mbinguni nyinyi wenyeji wa Makobola mtabaki nayo na mimi nitaondoka.
Amen. Amina. Amen.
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 Amina.
Amina.
Tutaondoka. Tutakwenda. Amesema mambo makubwa na atasema baba ni baandolonga tende meshi. Piga makofi kwa ushindi. Au sukula mali ya mbalonge meshi. Ashira kane netu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mama yetu ambaye ataongea.
Ndio.
Yeye amebeba sanduku la agano la mzee. Amelinda mzee sana. Hadi mango ametusi chunga mlome mpaka ulu. Amen.
Amen.
Otu ewe okachewe, lakini serikali ya mbinguni inamheshimu. Mama, serikali ya mbinguni ulivyolea kuhani wa Afrika, serikali ya mbinguni inakufaa.
Amina.
Tukana unavyojua, dharau unavyojua, sema unachokijua, lakini Mungu atamuosha machozi ya huzuni.
Amina.
Hili ndilo neno la Bwana. Tutachagua manabii, tutafanya huduma ya kutakasa ardhi ya Makobola.
Amen. Amen.
Kwa sababu roho chafu inatembea katika mji huu.
Hiyo ni kweli.
Hautakuta kijana mwenye kuomba, hautakuta binti mwenye kuomba, hautakuta baba mzima mwenye familia anaomba, hautakuta mzee au mama wajukuu anaomba. Katika 100% ni 30 tu. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa lazima Mungu asimame kwenye ardhi hii, maana yuko katika mipaka ya teritoria ya Fizi. Mji huu lazima utakaswe ili watu wakingiwe, wafanyiwe ulinzi na ukingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mimi sijashiriki ibada ya jioni. Bwana amenijilia akasema, mara moja panda mlimani. Ninatoka kwenye mlima.
Amen.
Na ndo hiramani. Tutafanya huduma mama, tutafanya huduma ya kutakasa ardhi. Tutachaguliwa manabii na watumishi wa Mungu ambao tutakuwa pamoja katika sehemu tunayojua ya kutakasa ardhi.
Amen.
Na baada ya hapo kuna huduma zinaletwa, zitaombewa mahali hapa usiku huu huu, na kesho watu watafika Sanza kwenda kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya unachokitaka, uwa unaowataka, bamba botaka, yaka botaka, lakini ulimwengu hautaisha. Upo na Mungu yupo na anaendelea.
Amina.
Lakini wewe utafanya nini? Utakufa tu. Ato yake batu makana masatu o eta e o watu. Hata uwe na uchawi wa ajabu utakufa tu. Mungu aliapa Adamu nakufa,
Utakufa.
Fanya huduma ili kuokoa taifa, ili kukemea roho chafu ambayo taifa lote la ardhi ya Fizi inatazama Makobola. Taifa lote la ardhi ya Fizi inatazama Makobola, na ikiwa milango itakuwa wazi, berubose mwe amichiko muwache mueme moya
Michiko.
Saini imekwisha kusainiwa, lakini tuna maombi ya ushindi tutakayoifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tu ilo benu mangoko bengoma benu ine na kayamba, lakini wakati hii mizeituni itakapokufa kula ardhi, watabakia nyinyi.
Amen. Mina.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana muulia enwe koloko muchukula chenge muulia sana.
Sifa kwa Bwana.
Na benu wose bakeni baleo, benu wose bakeni baleo, abana muoya muye mule chenge. Amina, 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 amina. Mungu alobe aba acha na balo tanga chabo falanga, balo tanga chabo ndalo bachula echo lombaka lonu mkutano. Na chabo falanga lombaka lonu mkutano. Muya muya benu boss, lakini ekolo ole nkolo ekolo bale bale na makanzu manabii na batumishi mwene om ole huduma yo echo itakasa ardhi na ine na ila nkolo baenji bosa makobola bachuya bosangana nini twa undebo lomba kajo serikali motwa mbele twa undebo abe chanji mama.
Ndio.
Serikali ambayo itakusanya wazuri na wabaya, serikali ya utakatifu, serikali ya ukuhani, serikali ya unabii, serikali iliyotakaswa ndio inakuja hapo, ndio watakaswa yo Saula batunda hiyo.
Ndio. Hiyo ni kweli. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamaliza hii ibada. Batu bo ola no sabata ila muyo olia.
Amen.
Ngeya ngechengana nia mucho mucho wela president mkutano no chengania.
Amen.
Bamuchukele ho ngabuye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maha waini. Shacho monana na keano. Iyanja Tanzania ni nakini mwana kako ngalako. Twaela Dar es Salaam, toya Arusha, toya Mwanza. Mma omye nani na bitamo. Ini wayote anya mzee Sanja Uvira. Naye amtiko twaya mpaka waomba misabeo. Twaya na halia. Twaya wa Abela o Mariamu. Na chushia changu Uvira. Achabu ahaya. Yake bande cassette yalunjikela nineyo. Yabinwa byatenjile jeshi. Amen. Makari.
5 ungwekwa na Mungu.
Aliwekwa na Mungu baada ya miaka 15 na ahadi alikuwa nayo hiyo ya kuongea maneno ya Mungu kwa watu wote.
Bibe nilemotenda mukwetu atende ebo.
Hawa anaongea maneno ya Mungu kwenye lugha ya Ebondo.
Olitenda ni bwe
Anasema hivi,
ole binwa bibele ama bisatu binya unda niko.
kuna maneno mawili au matatu anatamani kusema.
Tole mwebwa binwa bya koma mwingine atola chitwa mwene o.
Tunapewa maneno makuu, Katika ahadi na Mungu.
Mungu ale mutenda nibwe ndakano yane na mlanga msenge.
Mungu anasema ahadi yangu na wanadamu,
Ngana na be agwani mtu.
nikiweka mtu wangu,
Mwalimu tashimba.
Mwalimu yote hatamfahamu.
Mzee wa kanisa tashimba.
Mzee wa kanisa hatafahamu.
Pastor tashimba.
Pastor hatafahamu.
Askofu tashimba.
Askofu yote hawezi kufahamu.
Na mwinjilisti tashimba.
Mwinjilisti yote hatafahamu.
Abechangi.
Amina.
Lumbaka imwicho oba echumbe ya bwianilo ya mwene ombe. Abechangi.
Kwa sababu humo ndipo kuna kiti cha Mungu cha kuikalia.
Ile bitwalo bwelwa mbeshi olugelo.
Yale tuliambiwa jana asubuhi,
Babo ibale na iwe ya elia echumbe ya tulaki ingela pele echumbe ya isaula misao ele ose lele.
hao ndo wana zile furushi za kiti cha Mungu cha kuikalia juu na chini.
Lumbaka ebo tabicho manyima na mlanga.
Kwa sababu wao hawajulikani na mwanadamu.
Lakini ole enwa ele motokona betumana.
Kuna maneno yanayotuharibu sisi manabii.
Wamona etwa undakewe amone mwingine mkutano.
Ukiona kitu unatamani uonekane wewe mbele ya watu.
Obi mtu uikelwe.
Uwe mtu unayejulikana.
Tabicho.
Haijui.
Na eyo yakona betumana.
Hiyo inaharibu sana manabii.
Tole babeni betu.
Sisi ni wanani?
Ibiso lya Mungu
Siri ya Mungu
taliki uchwa oliba.
haliji huku.
Betuma na ibibwelwa washime.
Sisi manabii ndio kupewa taarifa na Mungu ndio tunawapelekea hapa.
Lobi ndo wabuebwa.
Unapopewa
Tole na losa lutenda niko ini wa mona mama maka.
hauruhusiwi kusema mimi ndio nimeona.
Abe chatu kati.
Mungu aturehemu sana.
Obe walo chiwa enoshi undaki obe obe manje.
Wewe ulioonyeshwa neno unatamani ujionyeshe wewe ni nani.
Tolula.
Wewe sio shujaa.
Tuyane osi.
Tulia.
Mbaka iye tunaita atenda nibwe. Wayecha aicho o iwa osi.
Maandiko yanasema anayejikweza atashushwa.
Inebe betuma na bitu o yelumbaka.
Manabii jishusheni,
Tumone busoba mwene o.
tuone uso wa Bwana.
Na ine lundo olutenda nibwe.
Napenda kusema
Menose manabii mwi o yelumbaka tosangane na mwene ombe. Tumanye ele abe ewe mwinje na elukuka.
manabii jishusheni ili tuone Mungu anatakaje katika mji huu.
Lumbaka ngata chwai o ya.
Tusipojishusha
Toshimanye ali ule.
hatutajua Bwana yuko wapi.
Tatoshimanye okuzimu kwa tendwa.
Hatutajua kuzimu wanasema nini.
Lakini ngatu o yatumanya shili chose chile o ose na chile muko.
Tukijishusha tutajua nini iliyo chini na iliyo juu.
Lumbaka atenda ya kishili tashi bise baja ba mwa.
Siri yake hata ficha wale wanaompenda. Nitaishia hapa.
Nina mwanga che.
Tunaweza kumwanga mchele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee asubuhi alisema hivi, tufanye nini? Lakini Paulo ana neno alilosema, sijui kwenye Wakorintho. Namjua mtu mmoja yapata miaka 14 iliyopita. Sijui alikuwa katika roho, sijui. Sijui alikuwa nje ya roho, sijui. Lakini namjua akanyakuliwa hadi peponi, akaenda kusikia mambo yasiyoweza kutamkika. Namfahamu mtu huyo, sijui tena, akasema sijui. Sijui alikuwa nje ya mwili, sijui. Sijui alikuwa katika mwili, katika roho, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtu ambaye yuko nje ya mwili yuko katika roho. Aliye nje ya mwili yuko katika roho, na aliye nje ya roho yuko katika mwili. Sasa yeye Paulo alisema anamjua mtu huyo yapata miaka 14 iliyopita, alikuwa nje ya mwili akanyakuliwa. Unaelewana? Alinyakuliwa hadi mbingu ya tatu.
Akaenda kusikia mambo yasiyoweza kutamkika, haijuzu mwanadamu kuyanena. Yaani unaweza kwenda mbinguni ukaenda na nguo zako zote hizi na unakuja tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa katika roho. Tamuna mwana mtu mwenye vile amopishana na mapikipiki na mitukali asanganya chini otomona sochani we shamona we ndiyo shamona ulikuwa katika roho. Sasa mutani mtu tena ya mwikulu. Sasa huyu mtu alienda mbinguni na kiato na nguo na koti na bike tena akateremka. Inaingia vizuri. Nina somo ngazi saba za Roho Mtakatifu. Kama uko kwenye ngazi ya kwanza, acha mwenzako amefika kwenye ngazi ya nne, acha mwenzako amefika ngazi ya saba. Afanye nini? Atubu.
Amina.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aliko. Nando yato mwene kona baloki. Ole pursa mama bele kiro. Ino obe ale pursa mama mi mwenji mloki kiro. Awe mosangana. Eh? Yeye anakuja kuingia kwako kiroho. Sasa wewe uko mwili, hamtaelewana. Lakini kama wewe uko nje ya mwili, unalala achina leawi, achina ela nana.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Nje ya mwili, nje. Tunapaswa kutembea katika kijiji. Umibona uko nje ya mwili. Ina maana uko katika roho. Benu bana, kizazi hiki lazima, Simon, kizazi hiki lazima kifundishwe makuu ya Roho Mtakatifu. Ifundishwe ukuu wa Mungu. Hapana, alikufa msalabani, akaenda Nazareti, akabambwa Goligota, okoka. Hiki kipindi sio kipindi cha alizaliwa, ni kipindi cha kuonyesha watu siri ya Mungu. Haleluya. Longe Goligota longe. Bino la no Goligota. Ase Simon ale Goligota bino.
Bope. Akire ale.
Ni Goligota longo mo kula tondo to Goligota. Na Goligota atulo ombola betu. Ya to be ni modana dana bino. Abechaisa chapelo nange ninge michamu.
Ndivyo ilivyo. Kuna mama yangu mwingine, acha nimpendelee sana, acha nimpendelee sana, maana huyo tumekuwa naye tangu mwaka sijui 2000 na ngapi, sijui na tatu na mbili, 1000 sijui 2000 sijui 10 na ngapi, 11 na sio 11, kwamba 1900 na kidogo. Tumekuwa naye muda mrefu, na leo hajafika, alikuwa bado hajafika. Mama Biosanjo, huyu binti tumekuwa naye, alikuwa hajanenepa hivi, amenenepa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mwembamba sana, tena alikuwa bado ni binti mdogo sana, lakini alimpenda Mungu sana tangu tumekuwa naye. Mama pale ulikuwa umeshazaa? Alikuwa hajazaa. Tumeomba naye
98.
98 tuko naye, na sasa amefika hapa. Moyo wangu niko kama vile nani yule Simon, kwamba nimeuona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ujiandae, naomba kamati ya maandalizi nimpendelee huyu mama, ataimbisha kesho. Amen. Mimi nimpendelee tu aimbishe kesho. Naomba mwenyekiti wa mkutano. Amen. Amempenda Mungu sana. Ana ushuhuda mkubwa. Hata mimi nisiuseme, ana ushuhuda mkubwa. Amevumilia mume wake muda wa miaka ngapi?
16.
Miaka 16 ameachana na mume wake, hakuolewa. Alimsubiria mume amekwenda South Africa, Mozambiki. Lakini hapa kwenye kifo cha Sanjo wameonana na mume wake. Mama tamulo muchunge bino. Sina ya wale akila ya. Bacho bana misayenga. Misayenga. Sina ya wale. Amen. Wenzio wanamuona Yesu, hawaoni mwanadamu. Akaomba, akafunga, akanyenyekea, akatafuta uso wa Bwana, akamwambia Bwana, utanitetea, sitaolewa na mtu mwingine. Huyu ndiye aliyenitenda hiana katika ubinti wangu, umlete haje nikae naye. Bwana akamsikiliza. Mango yatani nde wakile misese miso etabile nde Mungu ale utamunlusha miso kontana wane wachie. Eke. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Ndali setube. Ali setube. Etiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Mama ujiandae, omba Mungu wako, kesho unaingia dimbani. Amen. Na neno la kusema.
Jambo watu wa Mungu. Jambo wana wa manabii. Nimefurahi sababu mkutano huu bado naona mabinti. Lakini unapochagua kazi ya uombaji, ujue utapambana vita kila njia. Amen. Ninachokuomba uwe mshindi. Mume wako anaweza kuwa jaribu kwako. Mke wako anaweza kuwa jaribu kwako.
Ndio.
Katika hii kazi.
Ndio.
Pasipo kuvumilia hauwezi weza. Amen. Lakini neno moja ninachokuagiza, tumekuwa mapambano ya siku za mwisho.
Omba Mungu akusaidie tuone uamsho wa mwisho na tuone mbingu. Amen. Na wakati anapokuja uwe na roho ya kusamehe. Tunashindwa kuwa na subira, ndipo kinachotutenga na nani? Na Mungu. Ukishindwa kuwa na subira, onapopela bikyotenda babembe nile mbembe, onapopela utashindwa kufikia makuu ya nani? Ya Mungu. Nimekuwa na miaka 4 ya ndoa nikaachwa, mpaka nimefika mu miaka 20 ya ndoa ndiyo mme kurudia, ila nilisimama kuzamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kesho asubuhi inaanza saa 3 na wagonjwa waje wataombewa. Lakini ninataka sema neno moja kwa niaba ya protokoli, inasema hivi: tukiondoka hapa tayari tunakwenda, kila mtu anapata angalau kidogo kwenye mdomo wake. Yule atakayetawanyika asije akalaumu aseme nilikuwa kule nikafa. Hatutaki lawama. Ukitoka hapa unakamata unaenda za kwako na huko huko. Amen. Wagonjwa.
Yego, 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 yego. Yego, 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 yego.
Walichotabiriwa sana ya tosha. Zaidi ya yote ninafungua maisha ya hawa watu. Kile chote kilichokataa, kila mtu aliyonyang'anya nyota yao apate kurudisha, kwa maana wamekuja kukutafuta Bwana. Saidiwa na urudishe neema ya dada huyu.
Nani? Jambo ni nani?
Mbio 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 tayari.